Iran imesema kwamba kinachofanywa na Ujerumani ni upumbavu mtupu. Hii ni kauli iliyotolewa na msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Iran ambaye amelaani matamshi ya kansela wa Ujerumani ambaye ameunga mkono hujuma za kijeshi za utawala wa Israel dhidi ya Iran. Kansela Friedrich Merz anaendelea kuunga mkono uasi wa utawala wa Israel na jinai za ukatili kwa gharama ya kukiuka kanuni za kimsingi za mkataba wa Umoja wa Mataifa na sheria za kimataifa. Ismail Baghaei, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Kigeni ya Iran, alisema katika chapisho kwenye akaunti yake ya X mnamo siku ya Ijumaa. Merz, mhitimu wa sheria, lazima ajue vizuri kwamba shambulio la kijeshi la Israel dhidi ya Iran lilikuwa ni ukiukwaji wa wazi wa kifungu cha pili kifungu kidogo cha 4 cha mkataba wa Umoja wa Mataifa na ni kitendo cha uchokozi, msemaji huyo wa Iran aliongeza. Kuidhinisha dhulma sio chini ya ushiriki ndani yake, alionya. Moja kati ya matamshi ambayo yaliwahi kuelezwa na Friedrich Merz, kansela mpya wa Ujerumani, ni kwamba aliunga mkono juu ya mashambulizi yaliyofanywa na Iran pamoja na Marekani dhidi ya vituo vya nyuklia vya Iran na kuuawa kwa baadhi ya viongozi wa kijeshi wa taifa hilo katika vita vya siku 12. Matamshi ya Friedrich Merz ni kama vile yaliunga mkono juu ya kuharibiwa kwa vinu vya nyuklia vya Iran. Ikumbukwe Ujerumani, Uingereza pamoja na Ufaransa miongoni mwa mataifa yanayojiita E3, mataifa ya Ulaya, yaliunga mkono juu ya kunyang'anywa kwa nyuklia kwa Iran, na hata katika mashambulizi yaliyofanywa na Israel pamoja na Marekani, ni kansela wa Ujerumani Bwana Friedrich Merz aliyekubaliana na jambo hilo, huku akisahau juu ya sheria za kimataifa kuhusu kushambulia vinu vya nyuklia. Kuidhinisha dhuluma sio chini ya ushiriki ndani yake. Kuendelea kuunga mkono kwa kansela wa Ujerumani katika vita vya uchokozi vya utawala wa Israel dhidi ya Iran ni uhalifu wa kivita unaofuata uhusishaji wa serikali ya Ujerumani kama mshirika wa Israel, na serikali ya Ujerumani haiwezi kuiachilia mbali, Baghaei aliongeza. Utawala wa Israel uliendesha vita vya uchokozi visivyo vya msingi dhidi ya Iran mnamo Juni 13, ulifanya mashambulizi ya anga kwenye maeneo ya nyuklia ya kijeshi ya Iran na makazi ya watu huko nchini Iran yaliyosababisha kuuawa kwa zaidi ya watu 1000 wakiwemo makamanda wakuu wa kijeshi, wanasayansi wa nyuklia na raia wa kawaida. Kansela wa Ujerumani Friedrich Merz alisema baadaye kuwa Israel ilikuwa ikifanya kazi chafu kwa kila mtu kwa kuipiga Iran, jambo ambalo wa Iran wameona kwamba ni kitendo ambacho kimeunga mkono juhudi zilizofanywa na Marekani pamoja na Israel katika kufanya mashambulizi dhidi ya nchi hiyo ya Iran. Endelea kutufuatilia mtazamaji, na usisahau kulike, kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uweze kuyajua mengi yanayojiri duniani.